Novemba 4, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Karoli Borromeo, askofu. Mtazamaji wa Juve Online TV, karibu uweze kuyafahamu maisha ya Mtakatifu Karoli Borromeo, askofu. Karoli wa ukoo wa Borromeo alizaliwa mwaka 1538 karibu na mji wa Milano, Italia. Alikuwa na akili nzuri, akajipatia digrii ya udakta katika sheria za kiserikali na za kanisa. Mjomba wake Papa Pius wa 4 aliutambua utakatifu wa Karoli, akamuweka kuwa askofu wa Milano, ingawa alikuwa kijana wa miaka 23 tu. Askofu Karoli alifanya bidii kuyaeneza popote matangazo ya mtaguso mkuu wa Trenti. Akajishughulisha sana kuondoa desturi mbaya zilizoingia katika Wakristo na wamonaki na mapadri wa jimbo lake la Milano. Yeye mwenyewe aliwatangulia kwa kuwaonyesha mfano wake bora. Alifuata mwenendo mgumu wa kitawa kama vile angalikuwa mtawa. Hakutaka kula nyama au samaki wala kunywa divai. Alivaa shati lenye nywele na usiku alikesha akisali. Aliviuza vyombo vyote katika nyumba yake ili apate fedha za kujengea seminari. Aliwaamuru mapadri wa jimbo lake wawafundishe Wakristo katekisimu mara kwa mara ili wote waijue vema dini, kwa maana wale ambao hawakuijua katekisimu hawakukawia kulegea katika dini. Mwenyewe alifundisha dini kwa watu wa shamba na kwa watoto, lakini watu wabaya walimchukia. Siku moja muuaji aliingia kisirisiri kanisani alimokuwa akisali Askofu Karoli pamoja na watu wa jumba lake. Akataka kumpiga risasi, lakini risasi hazikumuumiza Askofu Karoli, bali zilianguka chini miguuni pake. Wakristo wengi wa Milano waliyapuuza mashauri ya askofu wao hapo walivyosema wakati ule, Mungu aliwaadhibu, kwani watu wengi walikufa kwa ugonjwa wa tauni. Askofu Karoli akatoa amri yafanywe maandamano mjini, na yeye mwenyewe alikuwako pia. Alichukua msalaba mkononi, akienda kwa miguu mitupu, akivaa kamba shingoni kama askofu aliyestahili kunyongwa. Hivyo ndivyo alivyoituliza hasira ya Mungu na watu wakapona. Askofu Karoli Borromeo alitenda kazi nyingi sana kwa sababu alikuwa mtu mwenye kupenda kusali na kufunga. Aliungama kila siku kabla ya kutoa sadaka ya misa takatifu, na aliposoma breviari alipiga magoti kwa heshima. Alikufa mwaka 1584, akatajwa kuwa mtakatifu mwaka 1610. Mtazamaji, huyu ndiye ambaye Mama Kanisa anamkumbuka kwa siku ya leo, naye si mwingine ni Mtakatifu Karoli Borromeo, askofu. Lakini pia Mama Kanisa anaendelea kuwakumbuka watakatifu wake wa Afrika. Leo Novemba 4 ni siku ya kumkumbuka Mtakatifu Pierius Padri kutoka Misri. Ewe Mtakatifu Karoli Borromeo, askofu, na Mtakatifu Pierius Padri kutoka Misri, watakatifu wote wa Mungu mtuombe. Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Juve Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.